Talented TV, inuka uangaze.
Kwa majina naitwa Samuel Geoffrey Kiombo. Mimi ni mmoja wa mawakala wa sensa ambao leo tupo katika kata yenu. Bila kupoteza muda, ningeomba ushirikiano wako ili tuweze kufanikisha jambo letu. Kama mlivyosikia kutoka serikalini kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 2022 ni siku ya watu kuhesabiwa. Ningependa kujua kwanza jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Asha Asmani Mbwana.
Yeah. Una umri wa miaka mingapi?
Mimi nina miaka 28.
Katika familia yenu kuna mtu ambaye ni mlemavu?
Hapana.
Na je, kuna ambaye yoyote ambaye tayari kashatangulia mbele za haki?
Ndiyo, ni watu watatu.
Pole sana. Na una watoto wangapi?
Bado sijajaliwa kuwa na mtoto.
Na ningependa kufahamu, je, umeolewa?
Eh?
Na maanisha ni kwamba upo ndani ya ndoa?
Wewe umepata wapi ujasiri wa kumhoji mke wangu tena nyumbani kwangu bila kuogopa hata mazingira ya hii nyumba? Alafu nilikuwa natafuta ni mwanaume gani anayeniharibia nyumba yangu, kumbe ni wewe. Kisa mizabia mwanaume usiojitambua.
Hapana mume wangu.
Koma mbwa wewe.
Blaza, sio hivyo ndugu yangu.
Naomba unyamaze kimya, hapa ni nyumbani kwangu. Hebu ona haya mazingira ya hii nyumba. Bro, namgharamia mke wangu. Kwa hiyo wewe umeona bila kuogopa nyumbani kwangu uje mchukue mwanamke wangu. Umejiona ni jasiri sana na ni mwanaume mwenye akili. Kwa hiyo umekosa sehemu za kwenda. Bro, hapa umeumia. Nyumbani kwangu, mke wangu. Bro, namgharamia mke wangu. Sasa labda tu leo ni niambie kitu. Ujasiri huo umeutoa wapi? Maana nitakachokufanyia utawahi kuamini wewe pamoja na familia yako.
Mume wangu, sikiliza kwanza basi.
Tena wewe malaya, naomba ukome.
Hapana kaka. Sio hivyo. Sisi ni watu ambao tumetumwa na serikali.
Serikali?
Yeah.
Sitaki kuamini kwamba serikali itakuwa haina akili mpaka ikuamini wewe.
Mume wangu, mwelewa basi. Ah, samahani kaka, si ni mawakala wa sensa. Labda hujamuelewa mwenzangu hapa. Si ni watu ambao tumetumwa na serikali kwa ajili ya kuja kuhesabu sensa.
Leo ni tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Leo ni siku ambayo watu kuhesabiwa, na ulisikia tangazo kutoka serikalini au wewe hajakufikia?
Swala la kuhesabu sensa watu pamoja na makazi, hili swala linajulikana kiserikali. Lakini kitu ambacho kinanitia shaka mimi ni mtoto wa kiume kuja kumhoji mke wangu, ili hali mimi mwanaume niko ndani. Kwa nini asije kunioji mimi mwanaume na mhoji mwanamke?
Hapana kaka, nisikilize kwa makini. Unajua asilimia kubwa sana ukienda kwenye nyumba ya mtu lazima umkute mwanamke, kwa sababu wanaume wengi tupo kazini. Mtu anatoka saa 1 asubuhi anarudi saa 2 usiku. Kwa hiyo muda ambao sisi tunapitia kuwatembelea wengi wapo wanawake. Ndio maana nilipomkuta mkeo nje sikutaka kumuuliza mumeo yuko wapi.
Sawa, mama watoto. Samahani, sogea hapa. Na pia leo nilikuwa nataka kupata ufahamu jinsi ya uhesabuji wa sensa watu pamoja na makazi, kwa sababu nilikuwa ndani sijasikia vizuri, nilimuuliza kuhusiana na swala la watoto. Je, nini maana ya uhesabuji wa sensa? Na sisi tunapata faida gani baada ya kuhesabiwa? Kwa sababu tunaona takwimu tu zinakwenda, tunaambiwa tulikuwa wangapi, wameondoka wangapi, lakini sijui nini faida ya hii sensa. Ila Mungu mngenisaidia kwenye hiki.
Sababu ya kuhesabiwa ni kwa ajili ya kufika serikali itambue ina wananchi wangapi, ili sasa katika siku ambayo serikali inaamua kutoa msaada ijue mkoa fulani kuna wananchi kadhaa na mkoa fulani kuna wananchi kadhaa.
Basi sawa, mimi nimetokea kuelewa, lakini kwa imani yangu na uelewa wangu ulikuwa unasema kwamba serikali imekwenda kuhesabu watu ili mradi kupata takwimu za watu pamoja na makazi, ili kujua ni jinsi gani watafahamu walipa kodi na wasiolipa kodi, ili kupata mchanganuo ujao kwa miaka ijayo.
Hapana, haipo hivyo. Unajua serikali imeanzisha mfumo huu ili kufahamu katika kata ya Ngomeni ni msaada gani ambao tunaweza kuwasaidia, ikawa kama zahanati, wanaweza kusaidia zahanati, mabomba ya maji, wanaweza labda kuna shule Ngomeni lakini haina labda vifaa kwa ajili ya kufikisha kwenda kuisaidia. Ndio sababu wameweka mfumo wa kuhesabu sensa, sio kwa ajili labda ya kuhesabu eti walipa kodi wako wangapi. Hapana, hiyo haiko hivyo.
Nimetokea kukuelewa kwamba kumbe serikali na hii sensa ipo kwa sababu ya maendeleo ya jamii. Kwa mfano, ujenzi wa shule, hospitali, jinsi gani watu watapata huduma ya maji. Na nimetokea kuiona hii kwenye kata ya Ngomeni. Sasa hivi maji kila nyumba. Na hili limeanza kunipa picha kwamba hili swala la mtue mama mjamzito ndoo ya maji kichwani, hili limenyooka.
Okay, mimi niseme tu asante kwa hilo. Pia nashukuru pia kwa ushirikiano wa mkeo. Sisi ngoja tuwaage na tuwaache ili tuweze kufanya majukumu mengine tena.
Okay, basi karibuni sana nyumbani na mimi mama watoto ningewaandalia angalau chochote kitu kifungua kinywa.
Karibuni basi ndani.
Hapana, hapana.
Hapana.
Wala usijali, tunasema asante, tunashukuru.
Kaka, karibu dada, karibu. Asanteni sana.
Ah, basi sawa. Jisikieni kuwa mko huru hapa ni nyumbani kwetu, kwa hiyo muda wote na saa yote basi mnaweza kufika, nyinyi ni wageni wetu.
Okay, sawa, si ngoja tuwaache ndugu yangu.
Ah, basi sawa.
Haya, shehe.
Karibuni, karibuni jamani.
Okay, madam, tunaweza tukaenda.
Hii ni familia yangu.
Ah, bwana unajua sana kuapologize vitu. Sasa nimetokea kuambia.